Habari za saizi ndugu mtizamaji wa chaneli yako ya Fursa Mia Mia, ni mimi Salum Simba nikikuletea mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunajadili kila baada ya siku, na leo hii nataka nikuletee watu wafuatao ni maadui katika safari yako ya mafanikio. Ni lazima utambue watu gani ambao unatakiwa uwakwepe ama usifuatane katika safari yako ya mafanikio. Wa kwanza ni yule mtu ambaye atakuwa anakukatisha tamaa. Huyu tunasema si mtu sahihi kwako, ni mtu ambaye unatakiwa umkimbie. Kila unachofanya jambo yeye huwa anakukatisha tamaa. Haiwezekani, hautakiwi kufanya hivyo. Kwa nini ufanye hivyo? Hautaweza kufanikiwa. Huyu si mtu sahihi kwako. Lakini wa pili ni yule mtu ambaye amekuwa anakukosoa kila kitu unachokifanya. Unajua hata ukifanya vizuri watu watakusifia, atakwambia haukupatia, haukufanya sahihi, kwa nini umefanya hivi, kwa nini usianze hiki? Hakuwa na lengo zuri la kutaka kukufahamisha, bali anakuwa anakukosoa. Kwa hiyo pia huyo si mtu sahihi. Lakini mtu mwingine yule anakuletea vikwazo kwamba unafanya vitu, kwa mfano umeamua safari yako ya kufanikiwa ya ujasiriamali, lakini atakwambia kwamba vitu unavyofanya bado tupe mafanikio yako. Kwa mfano mtu unaelimisha anakuambia tupe mafanikio yako, mafanikio gani umeyapata? Pia huyo mtu si sahihi kwako. Lakini mtu mwingine ni yule mtu ambaye amekuwa kila siku akikutia mashaka vitu unavyofanya, wewe unahisi upo sahihi, anakuambia haupo sahihi. Pia huyu si mtu kwako ambaye anaweza akakufanya wewe ufanikiwe. Mtu mwingine ni yule ambaye hathamini michango yako. Unajua kila unachokifanya kwa ajili ya kuhamasisha jamii au kwa ajili unafanya labda umefungua biashara yako yoyote, unaamini kwamba hii ni biashara yako ambayo unaweza kukufanikisha, lakini anakuja na kuambia hapana, ulivyofanya si sahihi. Sidhani kama upo sahihi unachokifanya. Sidhani kwamba unavyofanya vitu ambavyo je vitaleta mafanikio kwako na kwa wengine. Haheshimu michango yako. Wakati huo umepoteza muda, umepoteza vifaa vyako, umepoteza pesa. Kwa hiyo huyo pia si mtu sahihi kwako. Lakini mtu mwingine ambaye hayupo katika safari yako ya mafanikio ni yule mtu ambaye anakukatisha tamaa kila muda kwa lengo la kuondosha tatizo la umaskini, lakini anakataa na kuambia hivi vitu hapana, ni lazima ujirekebishe, ni lazima ufanye hivi. Kwa hiyo mtu anayekukatisha, pia mtu mwingine anayekukatisha katika safari yako ya mafanikio, mtu ambaye amesimama mbele yako. Huyu tunasema mtu anayekukatisha tamaa. Kila unachofanya unapelekea, unajaribu kumuonesha kwamba hiki kitu nimekifanya naamini kizuri, anakukatisha tamaa. Pia mtu huyu hafai katika safari yako ya mafanikio. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu ambao nimekuletea leo, unatakiwa wajue kama umejizatiti kufanya jambo fulani ili ufanikiwe, basi hawa watu ni lazima waepuke. Watu hawa ni mtu anayekukatisha tamaa, mtu ambaye anakuambia uwaoneshe mafanikio yako kwanza, mtu ambaye amekuwa ni anakukosoa kila muda, mtu ambaye hathamini mchango wako. Hawa si watu ambao wema katika wewe katika safari yako mafanikio ni lazima uwakwepe watu hao. Ulikuwa nami Salum Simba, Fursa Mia Mia, na kusii subscribe, like, share na comment. Na vile vile niambie basi ni vitu gani ambavyo unahisi tuvizungumzie. Usisahau kusubscribe. Ni mimi Salum Simba. Bye bye.